Anasema kuombea wazazi dua kwa mtoto na yeye anayo mapungufu ya maasi, hiyo dua inakuwa inakubalika au inakuwaje? Naam, bali mtoto kuombea wazazi dua ni dalili kwamba ni mwema. Kwa kumbuka wazazi ni dalili kama ni mwema, na akazanii kabisa, hilo linaweza likamfanya mtoto anaweza kumfanya mtoto akawa mwema, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqataa anhu amaluhu illa min thalath. Anapokufa mwanadamu matendo yake na katika panabakia matendo matatu. Ukifa mwanadamu matendo yako yote nakatika, yanabaki tu matatu. La kwanza sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Na la pili ELIMU YENYE MANUFAA. Tatu, au waladin salihin yad'u lah, mahalu shahid, mtoto mwema na kuombea dua. Mtume akasema mtoto mwema, akusema akaacha mtoto mwenye kuomba dua mwema. Ndio maana mmoja katika ulama akasema, ukitaka kumjua mtu mwema mtizame anaombeaga wazazi wake dua. Dalili ya kumjua mtu mwema ni kuombea wazazi wake dua. Huyo ni wema, unakuwa mcha Mungu. Kwa sababu mtu anaweza ukafanya maasi ukawa mwema, kwa sababu unakuwa unatubia na yale maasi unakuwa unatereza, ufanya kwa makusudi. Wa abarru albir ayuha shab an yaraka walidaka fi tariqi al-akhyar wa ma al-akhyar. Hakuna wema kama mtoto wazazi wako wakuone uko mwema. Fasluk tariqa alqaumi haithu tayammamu. Kwa hiyo jitahidi sana utembelee mwendo wa watu wema, na wallahi hakuna zawadi kubwa ya mtoto utamtumia mzazi wako baada ya kufa kama kuwa mwema baada ya kufa kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, alwaladu min kasbi walidihi au walidayhi, mtoto ni fungu la wazazi wake. Na Allah anasema kwenye Qur'an, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu atharahum, sisi tunawaua watu lakini tunaendelea tunaandika waliokadimisha na waliobakiza. Wanaotafsiri wanasema waliobakiza ni watoto wema. Yani weye gisi unavyosali na zile sala zako zinamwendea mzazi wako aliyekufa Muislamu. Unavyoswaumu zile swaumu sio za kwako pekee yako, na mzazi wako zinamwendea hata bila hujaweka nia. Unapotoa sadaka thawabu zinamwendea mzazi wako. Unaposoma Qur'ani thawabu zinamwendea mzazi wako. Ya Allah, kwa ukishajua kama mzazi wako amekufa, kama kweli unampenda mzazi wako, kuwa mwenye kuswaumu sana swaumu za faradhi na za sunna, kuwa mwenye kuswali sana swala za sunna na za faradhi, kuwa mwenye kutoa sadaka, kuwa mwenye kusoma Qur'an, kuwa mwenye kufanya mema ili yamwendee mzazi wako. Hiyo ndio mapenzi ya kweli. Na acha maasi. Hiyo ni dalili ya kumpenda mzazi wako. Lakini mzazi anakufa, unaendelea tu kwenye majanga, unaendelea kwenye mapungufu, hujipendi wala humpendi hata mzazi wako, kwa sababu humfaidishi lolote, hana faida na wewe. Kama gisi mzazi wako akiwa iko hai, yuko na maisha mazito, Kisha ukasoma ukamaliza masomo ukapata kazi nzuri, ukapata mapesa, ukamsaidia mzazi wako akafurahi, la mimi ndio nimezaa, na wewe ukafurahi kuona msaidia mzazi wako anachekelea, basi ujue yani maanake chukua bora kuliko hilo ni pale atakapokufa, kisha wewe ukawa na kazi nzuri ya kiakhera, ukawa msalihina mwenye kuswaumu sana. Wallahi hiyo ni fadhila. Acha maasi baada ya wazazi wako kufa ili wanufaishe. Wallahu alam.